Those who are imposing those sanctions, they are punishing themselves. They provoke the price growth, job losses, shutdown of enterprises, energy crisis in their countries, and they are telling their citizens, and we hear that, they are saying that Russians are to blame for all of this. What tools they were using against us in this sanction aggression, they were trying to disrupt the ties with the Russian companies, to switch off the financial system from the communication channels, to destroy our economy, to stop us from accessing the import markets, to stop us from receiving income. They were robbing us of our currency reserves. They were attempting to destroy ruble and to provoke destructive inflation. But again, those anti-Russian sanctions are just means, and the goal, as the Western leaders are saying themselves, and I'm quoting them, to make them suffer, to make our people suffer.
Urusi iliingia kwa kishindo na kwa wakati fulani ilikuwa na takribani 20% ya eneo la Ukraine, lakini tumeshuhudia Ukraine ikija juu na Urusi kupoteza baadhi ya maeneo iliyokuwa ikiyashikilia hasa upande wa Kherson. Wewe unadhani tuko wapi katika vita hivi mwaka mmoja baada ya ule uvamizi wa Februari 24?
Asante Daniel Jacoba, kama ambavyo wenzangu wameweza kuchangia kwamba vita inaendelea, lakini ukija kuangalia kusema kweli madhara ni makubwa sana. Zaidi ya 10,000 ya wanajeshi wamefariki, wamepoteza maisha katika pande zote mbili, kwa maana ya jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraine. Pia kuna uharibifu wa mali, kuna majengo, huduma za kiafya, umeme, upandaji wa gharama za maisha, upandaji wa bei za mafuta, tukizingatia kwamba mataifa haya mawili Ukraine pamoja na Urusi ni mataifa ambayo yana uzalishaji mkubwa sana wa gesi pamoja na mafuta, hata nafaka pia. Kwa hiyo kutokana na vita zinazoendelea katika nchi hizo hasa pale Ukraine kwa mwaka mzima imekuwa na madhara makubwa sana kwenye ulimwengu, achilia mbali madhara kwenye nchi zenyewe husika ambazo ziko pale kwenye mapambano. Lakini hoja ya msingi ambayo mimi naiona hapa, shida kubwa ni kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kuweka hatua kali za ama vikwazo vikali zaidi kuliko vilivyowekwa. Na kwa nini imeshindikana? Imeshindikana kwa sababu Umoja wa Mataifa wenyewe umegawanyika. Sasa shida inakuja pale. China taifa kubwa la pili kiuchumi duniani baada ya Marekani. Sasa China inapokuwa inaiunga mkono Urusi, tayari hapo hata yale madhara ya vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa pale mwanzoni vinakosa nguvu, kwa sababu tayari kuna nchi nyingine ambayo Urusi anaweza akasafirisha baadhi ya bidhaa zake kule. Kwa hiyo ule usaliti, ile Umoja wa Mataifa kukosa ule muungano, kukosa ile kauli moja, mimi nafikiri ndio chanzo hapa, kwa sababu lengo la kuundwa kwa Umoja wa Mataifa ni kuleta amani na
Tutakuja ndio nadhani tutakuja kuangalia huo mchango wa jumuiya ya kimataifa katika swala hili zima, lakini kama walivyogusia athari za kiuchumi, nilijaribu kupata washiriki kutoka Urusi na Ukraine lakini sikufanikiwa, lakini nimeweza kuzungumza na baadhi ya watu ndani ya nchi hizo. Wanasema kama ilivyo katika sehemu nyingine za dunia kama Ulaya, baada ya ule mshtuko wa mwanzo, sasa hivi hali kidogo ya maisha inaanza kurejea katika hali ya kawaida, pamoja na kwamba si kama ilivyokuwa kabla ya vita. Mohamed Saleh, bila shaka hali ilivyo nchini Ufaransa ndivyo ilivyo nchini Ujerumani na kwingineko Ulaya na yumkini kwingineko duniani. Unaweza kutathmini vipi athari za kiuchumi za vita hivi ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzoni na hali ilivyo kwa hivi sasa?
Hali kusema kweli, hali ngumu kwa sababu nafikiri hali ambayo iko hapa ndo kama inaweza ikawa ni sasa na huko. Kwa mfano wakati huu wa winter tulipewa amri kwamba tusitumie mahita ya zaidi ya joto la ambalo litapindukia 19 degrees centigrade. Kwa hivyo tumekuwa tunaishi Tunatumia mahita, lakini wakati huo ndani ya nyumba kunakuwa na baridi, kwa sababu ndio ilikuwa amri ya serikali kwamba ili kuweza kubana matumizi ya nishati, na pia tulipewa tahadhari kwamba huenda pia hata umeme ukakatwa, lakini sehemu ambazo tunakaa sisi hatujaliona hilo. Lakini ukiangalia pia kwenye maisha ya kawaida, kwa mfano ukienda supermarket au dukani kununua chakula, utaona kwamba gharama za bei zimeongezeka, yaani mfuko wa bei umekuwa mkubwa kiasi ambacho watu wengi wameanza kulalamika. Na hata ukienda mitaani, Wafaransa ni watu ambao wanapenda sana kula nje, kutembea mitaani, kuwa katika mikahawa, lakini sasa hivi unahisi kama vile nchi imejinamia kidogo na huoni watu wengi kama zamani. Kwa hivyo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, matumizi yale ya nje ambayo yalikuwa yakifanyika sasa hivi yamepungua, kwa sababu watu inabidi watoe kipaumbele kwenye vitu vingine.
Ndiyo, Bi Zainab, ukisikia baadhi ya wanasiasa hapa barani Ulaya pamoja na athari ambazo zimejitokeza, lakini kuna zile kauli za kusema kwamba hivi vita vimekuja na kile ambacho Waingereza wanasema ni blessing in disguise, kwamba ni kama baraka iliyojificha, kwamba Ulaya imeweza kuondokana na utegemezi wa gesi pamoja na nishati na vyanzo vingine vya nishati kutoka Urusi. Je, wewe mwenyewe tathmini yako ni kwamba hayo ni matokeo chanya au ni kujiliwaza tu na pengine ni lugha za kisiasa?
Binafsi Daniel, mimi naweza kusema kwamba labda hizo ni lugha za kujiridhisha kwa kweli, kwa sababu tunaposema kwamba tumeondokana na uegemezi wa gesi kutoka Urusi kwa mfano, lakini hatujitoshelezi. Nchi za Ulaya hazijitoshelezi zenyewe, inabidi ziende huku na huku. Tumewaona viongozi wa Ujerumani, wa Ufaransa, wa Uingereza, wa nchi kadhaa wanakwenda huku na huku katika nchi mbalimbali za Afrika na nyingine nyingi kwenda kuomba ama kutaka ushirikiano wa kuweza wao kujilimbikizia tena kile kiasi cha nishati. Swali langu ni kuwa kama tumeondokana na utegemezi wa Urusi, huku kwingine nako huo sio utegemezi mwingine ambao nchi za Ulaya zinajiingiza, ambapo baadaye kukitokea matatizo mengine tutakuwa tunakwenda wapi? Kwa mfano, kwa mtazamo wangu mimi, lingetafutwa suluhisho la kudumu, suluhisho la kidiplomasia, suluhisho la kisiasa, ili kwanza vita hivi vimalizike, na vikimalizika vita hivyo tutaendelea kupata unafuu, kwa sababu kama alivyotangulia kusema Saleh hapo, wananchi wameanza kulalamika. Hata Ujerumani